Katika Airtel. Ombi langu, kwa kuwa tunakuwa sehemu ya bodi, tunakuwa sehemu ya management, likija obligation ya investment, kwa sababu kwa takwimu Airtel is not making profit, likija swala la investment na telecom sector inabadilika kila siku, hakikisheni mnawekeza kama wadau wengine waliokuwa partners katika business. This is very important. La tatu kuhusu Airtel, serikali ina TTCL. Nimemsikia mtendaji mkuu wa TTCL akisema siku moja kwamba utakapokwenda maeneo ambayo hakuna mtandao wa TTCL unaweza ukafanya roaming kwa kutumia Tigo. It is wrong in business. Sisi tutakuwa tunalipa sana kumlipa Tigo kwa sababu tunatumia infrastructure yake. Ninawashauri ingieni makubaliano na Airtel ambayo mna 49% kama serikali, ili tutakapokuwa ambayo maeneo ya TTCL ambako haipo itumie infrastructure ya Airtel kufanya mawasiliano, kwa sababu itakuwa ni within the cycle ambako nyinyi mna stake. Mheshimiwa Spika, nitoe maoni yangu katika hoja iliyoko mbele yetu. Nimesoma hotuba ya waziri, nimesoma hotuba za wizara tatu ambazo tunazitarajia kuwa ndio input kuweza kuattain malengo yaliyoko katika hotuba ya waziri. Nimesoma hotuba ya Wizara ya Kilimo, nimesoma hotuba ya Wizara ya Mifugo, nimesoma hotuba ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Nape ameongelea sekta ya kilimo. Nataka tu on record. Ukichukua total development budget tuliyotenga mwaka huu ya trilioni 12, ukakompea na kile ambacho tumekitenga katika sekta ya kilimo na mifugo, ambazo kwa ujumla wake zinachangia zaidi ya 30% ya GDP yetu, fedha tulizotenga kwa ujumla ni bilioni 161, wakati development budget ni trilioni karibu 13. Hii ni sawasawa na asilimia 1.3. Hatuwezi kupiga hatua. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja yangu ni nini? Nimesoma monetary statement hii hapa ya BOT na naomba ninukuu maneno. BOT wanasema global economy itashuka kutoka 3.6 iliyopo kati ya China na Marekani. Sasa sisi kwenye global economy, who are our trading partners na what are we selling? Mheshimiwa Spika, sisi tunauza mazao ya biashara, mazao ya kilimo, na naomba niyasome hapa Mheshimiwa Spika. Zao la tumbaku limeshuka kutoka 1.2 million kg, tuna project mwaka huu 2018-19 tutakuwa na tani 50,000 ndio tutakayoenda kuuza kwenye soko la dunia. Korosho mwaka 2016-17 ilikuwa tani 265,000, 2018-19 tani 224,000. Mkonge kutoka 36,000 tons sasa tuna project tani 15,000. Chai kutoka 26 tunaenda tani 19,000. Sukari kutoka 330 tunaenda tani 327,000. Pareto kutoka tani 2150 tunaenda tani 1800. Zao pekee ambalo tuna project kugrow ni zao la kahawa kutoka tani 48,000 kwenda tani 61,000. Pamba na yenyewe tunaijua kinachoendelea. Sasa nini ninachotaka kusema, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, umempa Kamishna General wa TRA target ya kukusanya 1.7 trillion shilling. Mheshimiwa Waziri, Kamishna General hawezi kukusanya na huyo utamtumbua. Nasema haya in a very good faith, kwa sababu Mheshimiwa Spika, ili tukusanye kodi ni lazima tuzalishe. Ili tukusanye kodi ni lazima tufanye biashara. Sasa ushauri wangu ni nini? Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye lending, sekta ya kilimo kutoka mwaka 2016 mpaka 2018 mwaka wa fedha 19, sekta ya kilimo uwekezaji wa mikopo umeshuka kutoka asilimia 11 mpaka negative 4. Sekta ya manufacturing kutoka asilimia 20 mpaka asilimia 17.
Sekta